Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Tupendane. Kabla hatujaendelea na mada ya leo, kubwa kabisa tuna platform maalum tumeianzisha kwa ajili ya masuala haya ya Tupendane, na kuingia ni kuchangia. Kwetu sisi hii ni huduma, na sio kwa kila mtu, ni kwa yule ambaye ata afford. Sio kwa kila mtu, kwa yule ambaye atapenda na ata afford kuchangia kidogo huduma yetu, tunamkaribisha sana. Kwa hiyo ukiwa umeelewa kwamba uko tayari kuchangia, ndio uje DM. DM sije kwa ajili ya maswali. DM njoo kama mtu ambaye umedecide, umeamua kwamba mimi nataka kuwa client wa huduma ya Tupendane ya Aaron and Joyce. Si ndio? Okay, so tulikuwa na mada nzito sana ambayo naweza kusema mpaka sasa bado ni ya moto kweli kweli kuhusu uchumi wa familia unachangiwa na nani. Aaron, mada hii kiukweli ni watu wachache wanaielewa, hasa kwa upande wa wanawake, kwa sababu wanawake wengi tumetengenezwa kwenye jamii yetu kwamba tunatakiwa kuhudumiwa na mwanaume. Yeah, kwa hiyo bado wengi wanasema mi mwanaume akinioa hata kama nina hela zangu ni za kwangu, yeye ndo anatakiwa kunihudumia. Hata wanaume wenyewe nao wapo baadhi ambao wanaamini hivyo kwamba mwanaume ndio kichwa cha familia, yeye ndo anatakiwa kuhudumia familia yake. Kwa hiyo pesa za mwanamke ziachwe kama zilivyo. Wachache sana ndio wanasema hii mada kiukweli kwa wanawake wa Kitanzania ni ngumu kuelewa. Wachache. Sasa leo una nini cha kusema? Kwanza tukianzia hapo, mwanaume, kuhusu huu mtizamo wa mwanaume ndio anapaswa kuhudumia familia, kuhudumia nyumba.
Vitu vingine vinakuwa viko havijaeleweka kwa watu kwenye mambo ya kidini, alafu kuna zingine ni mila na desturi. Hiyo ndio inakuwa ni changamoto kwa watu wengi. Ukishazoea kitu mambo ya mila na desturi, then ukienda kwenye kidini ukashindwa kulielewa neno lina maana gani au hilo neno lililengwa kwa wakati gani, kwa watu gani, inawachanganya watu wengi sana. Lakini kuna
Mwanaume anatakiwa kuhudumia au hatakiwi kuhudumia?
mwanamke anatakiwa kuhudumia ndoa yake na mwanaume anatakiwa kuhudumia ndoa yake.
Wewe umeanza na mwanamke.
Wote wawili wako responsible kwenye ndoa.
Nani ni kiongozi kwenye ndoa?
Nani ni kiongozi? Una kiongozi kwa vipi? Wote wanatakiwa waongoze. Wote ni wanatakiwa waongoze.
Kwa hamna kiongozi, hamna mkubwa kwenye ndoa.
Mkubwa, ukisema mkubwa una maana gani?
Yaani hamna leader kwenye, kama tunakichukulia mfano wa serikali, tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukichukulia kwenye family level, nani leader, nani rais?
Family kwangu mimi na kwa watu wengi ambao wanaelewa haya mambo, hakuna mtu ambaye anatakiwa awe yeye ni superior kuliko mwenzake ili family ya ndoa ifunction, yani ifanye kazi inavyotakiwa, ili kila mtu awe na furaha na amani na aone kama yeye ana thamani. Hakuna mtu ambaye yeye usemi wake ndio wa mwisho au yeye ndio yeye. Hakuna kitu kama hicho. Utakapoanza kufuata sasa mila ambazo au desturi au vitu usivyovielewa, ndo matatizo ya ndoa yanaanza kuwa mengi. Na maana gani kusema hivyo? Swala la ndoa ndio mwanaume atakuja atasema nataka nikuoe. Katika muda ule mwanaume anasema nataka kuoe. Wewe pia inabidi ujiangalie, nampenda, namtaka, ana vitu ninavyovitaka. Kwa hiyo na wewe una responsibility yako ya either kukubali kwa kumwangalia yule mtu atakufaa ili muwe partners. Ndoa ni partners. Ndio maana nikasema juzi kwamba feelings hazitengenezi ndoa. Mahusiano, yani ile hisia zako hazitengenezi ndoa. Mkataba wako na ule mtu ndio unatengeneza ndoa. Unapoenda kusign pale. Feelings hazijui hayo mambo. Ni wewe. Na ukisema mkataba maana yake ni kitu cha watu wawili. Umeona? Watu wawili. Kwa hiyo wote ni partners, ni equal partners. Na hata kama ukienda kwenye point kwamba watu wanasema sana kwamba mwanaume ni kichwa au mwanaume ni kiongozi, bado inanisumbua sana kuelewa kwamba kichwa kinafanya kazi chenyewe.
Hakiwezi. Kuna function nyingi sana za mwili ambazo hazitoki kwenye kichwa, zinatoka kwenye moyo, zinatoka huku chini. Kwa hiyo hawakusema mwanaume ni mwili alafu labda mwanamke ni sijui labda ni miguu au magoti au nini. Kwa hiyo hiyo ya pili.
Tumechukua mfano mzuri sana wa serikali ambayo hata wewe ulisema serikali ya familia. Ya familia.
Serikali ya familia ndio, lakini
Sasa serikali ni rais hafanyi kazi peke yake, lakini yeye ni rais.
afanye, ana msaidizi, ana mawaziri. Yes.
Lakini yeye ni rais.
Yes, ni rahisi.
Kwa hiyo kwenye family level haiko hivyo.
Sasa ndio na hapana. Kwa sababu kwenye family level kuna watu wawili tu ambao wako responsible. Wawili tu. Wewe au mimi. Wewe na mimi in fact. Choice yetu. Hamna swala la democracy au kura au kwamba lazima kuna watu wengine waamue. Hatuna haja ya kwenda bungeni katiba zipitishwe zipitishwe. Nikatoa mfano, kwa mfano kuna nchi zingine marais wanakwamishwa na sera zao wanazozitaka kwa sababu bungeni watu wanazikataa. Lakini mimi na wewe sisi wenyewe tunaamua wenyewe, hatuna outside influence. Lakini ukiwa rais kuna influence nyingi za nje ambazo zinaweza kuku affect uongozi wako. Lakini ukiwa kwenye point hiyo hiyo ukasema una assume baba ndo rais. Nani kamchagua yeye rais? Nani kamweka pale? Nani ameamua yeye rais? Kwa nini baba ndo awe rais? Kwa nini mama asiwe rais? Kuna kitu gani ambacho kinamfanya mama asiwe rais, baba awe rais? Rais maana yake nini? Kwa sababu ukiangalia kwenye uongozi hata mwanamke anaweza kuongoza, ila mwanamke hawezi kuwa mwanaume. Baba anaweza kuongoza lakini hawezi kuwa mwanamke. Kwa hiyo kuna function ambazo mwanamke anazo ambazo mwanaume hawezi kuwa nazo, na kuna function ambazo baba anakuwa nazo mwanaume ambazo mwanamke hawezi kuwa nazo. Sasa tukirudi kwenye kwa nini sisi tunaongea, kwa nini tuko hapa sisi.
Kabla ya hapo, nitaka kidogo uniambie kuhusu mwanaume kutafuta kwa jasho, mwanamke kuzaa kwa uchungu, ukiwa na hiyo mifano ulikuwa unaitoa, hiyo imekaaje? Ina haihusiani na head of the family na rais kwenye familia ni nani?
Kwa hiyo hapo una assume kwamba kwa Wakristo, si ndio? Kwa sababu hiyo iko kwenye Biblia.
I don't know, lakini tumekuwa inatumika sana kwamba mwanaume atatafuta kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu.
Kwa sababu kwa sawa, sawa, lakini kuna Waislamu na kuna watu hapo ni kuna Waislamu alafu kuna watu ambao ni wapagani, hawafuati dini zozote.
Lakini anyway, lakini kwa sababu sio nani ambayo tunaweza kuignore. Yaani unapozungumzia kwenye family level kuhusu mwanamke kuzaa kwa uchungu na mwanaume kutafuta kwa jasho, huwezi kuignore kwa sababu kuna watu hawana dini wala kwa sababu tuna watu wa dini zingine.
Kwanza sasa nikitaka ni kwanza ndio maana nasemaje, kuna matafsiri mengine.
Hiyo.
Nasema hivi, nafikiri kwa watu ambao wanajua dini zaidi, wamesoma, wanafahamu hicho kitu kwamba kuna mistari ya Biblia ingine inabidi utafsiri vizuri kutokana na nyakati ulizokuwa nazo. Kwanza sasa hivi wanawake wengi hawazai kwa uchungu. Nafikiri hiyo swala la uchungu ni kama element ilisemwa. Watu siku hizi wanachomwa sindano tu, unajifungua hata hujui unaamka mtoto wako yuko hapo. Uchungu labda ni kipindi cha miezi 9 kama utapata maumivu nini, lakini sio kuzaa kwa uchungu, exactly kuzaa kwa uchungu. Kwa hiyo ninachotaka kusema hivi, sio kwamba wanawake hawapati maumivu kwenye mimba, lakini ninachotaka kusema kwamba kuna mistari mingi ya Biblia watu wanaitafsiri vibaya kutokana na nyakati. Biblia imeandikwa kwa nyakati. Ukitafsiri vibaya utaumia. Ndio maana unaona sasa hivi sisi Wakristo tuna madhehebu mengi sana, kwa sababu kila mtu anatafsiri anachokitaka yeye kivyake vyake. Kuna dhana ambazo ukizichukua tu kwa mstari mmoja miwili bila kuelewa ilikuwa imelengwa kwa nini kwa wakati gani, itakusumbua sana. Na kuna watu ambao wanahubiri vitu ambavyo wao wenyewe hawavielewi kwamba vilikuwa vina maana gani. Kwa hiyo tunaposoma Biblia usome, lakini uangalie ni nyakati gani zile Biblia ilivyoandikwa na sasa hivi tunaishi nyakati gani. Kuna element ambazo zinatuhusu sasa hivi na kuna element ambazo kwetu sisi hazita make sense. Kuna vitu vingi sana vya Biblia vya nyuma ambao sasa hivi kuifanya kidogo itakuwa ni matatizo. Kwa hiyo Biblia inahitaji mwongozo. Kwa Wakristo unafahamu, lazima una Roho Mtakatifu, lazima unaamini neno, lazima uombe ili ulielewe neno. Sio kukurupuka tu na kusoma kitabu. Lazima inataka understanding ambayo ni ya kiroho, sio ya kimwili. Watu wengi wanasoma Biblia kama kitabu cha hadithi. No, sio. Lakini tukirudi sasa kwenye hao hao Wakristo tunaowasema au wengine tunaozungumzia, Biblia inasema nini kwani kuhusu mwanamke na mwanaume? Biblia inasema mwanaume Mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kristo amelipendaje kanisa? Alikufa kwa ajili ya kanisa. Hakuna upendo zaidi ya huo. Sasa hawa wanaume tunaozungumzia leo, hawa ambao wanasoma hiyo Biblia wanang'ang'ania mimi ni kichwa, mimi ndo head of family, nataka mimi niwe kiongozi. Mbona hilo neno wameliacha au wamelisahau? Mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kanisa ni sisi. He died kwa ajili ya kanisa. So watu wanachomoa vitu wanavyovitaka, alafu vingine wanaviacha. Na nina uhakika 100% watu wangewapenda wake zao kama Yesu alivyopenda kanisa, yani sisi, kuna mambo mengi tungekuwa tutazungumzia sasa hivi. Hii kiongozi ni nani, sijui kichwa ni nani, tusingezungumzia mambo. Solution ya vitu vyote vinavyoongea yote ni kwenye hilo neno, mpende mke wako kama Yesu alipenda kanisa. Kwa hiyo tunavyorudi, tunarudi pale pale kwamba point yangu ninachotaka yani kuwaelewesha ni kwamba struggle ya power kwenye familia, sijui mwanaume mwanamke, sijui uchumi hivi na hivi, inakuja kutokana na mahusiano yasivyokuwa na balance.
Kwa hiyo mada yetu sasa sijui
Balance ni kwamba yani, kwa sababu mimi naamini kabisa wewe ukinipenda mimi, mimi nikakupenda, masuala ya hela ni minor kabisa. Hatuwezi kugombana kwenye masuala ya hela. Kama wewe unanipenda mimi kwa dhati na mimi nakupenda, na tuna commitment moja, tuna vision moja, tunajua tunapoenda na tumecommit kwamba you know what, hii ndio mpaka kifo. Hatutagombana siku moja mambo ya hela. Mambo ya hela yanaanza kuwa matatizo kwa watu ambao vision yao sio moja, watu ambao yani ule upendo wao hauko balance, hauko sawa. Mmoja labda yuko juu, mwingine yuko chini, mwingine hajielewi. Na watu ambao bado wana hofu na huyo mtu mmoja wa mtu wao, hana uhakika au ndo anaogopa bwana huyu anaweza akanipindua saa yote.
sasa hapo
Kwa sababu kwenye mahusiano ya ndoa lazima mtu akuamini, awe na uwezo kujua hakuna kitu kama hicho. Nikisema ni kwamba mtu akaja akaniambia Joyce kafanya hivi, mimi namkatalia kwa sababu nina confidence kwamba huwezi kufanya hicho kitu kwangu, kwamba unanipenda nako. Hivyo vitu sio kwa kuongea, kwa sababu umevionyesha actions, na sio actions za watu kuona, actions ambazo tukiwa mimi na wewe unanionyesha. Nikikuangalia tu hivi kwenye macho najua. Leo hii sasa niogope nini kukwambia bwana kuna kiwanja changu nacho huku, kuna nyumba zangu ziko huku?
sasa kwa nini watu wanaogopa?
Kwa sababu hiyo
Wanasema lazima, sio kuogopa in such. Kwa nini wanasema mwanaume ndio anatakiwa kuprovide?
ndo nasemaje?
Maana sijui kama ndio kuogopa, na wanawake wanasema hela zetu ni hela zetu.
Kit ndio maana kwanza yani hicho kitendo cha kusema hela, sikiliza sasa.
Mimi sijaoa, nimeolewa. Wanawake wanasema mimi nimeolewa, sijaoa. Kwa hiyo kama nimeolewa natakiwa nitunzwe.
Ndoa ni ya watu wawili sio mmoja.
Okay, sasa labda video ijayo tuangalie hizo hofu na hivyo vitu vina kwa nini vinatokea wapi kwenye video ijayo.
Ndoa ni ya watu wawili, ndoa ni ya watu wawili sio mmoja. Na ni hofu. Kwa sababu wewe mwenyewe jana ulikuwa ni witness. Jana tulivyoenda Mwenge. Nataka uwakumbushe tu, waambie kilichotokea jana. Jana tulienda Mwenge. Tukamkuta yule dada, yeye na mume wake wanafanya nini?
Wanafanya biashara pamoja.
Mmoja yuko na duka hili, yuko na duka, lakini wote wanafanya same business. Huyu analidi huku, huyu analidi huku. Unataka kuniambia zile hela zikitoka huku zinaenda huku inakuwaje? Wote wanajua. That's how family inatakiwa kufunction. Sio wewe ndio unatakiwa unifanyie hivi, wewe ndio unatakiwa unifanyie hivi. No. Hakuna mtu anatakiwa kufanyia chochote. Nyinyi ndio mnatakiwa mjifanyie kitu. Nyinyi kama couple. Mlikuja pamoja tunataka kuoana, yes. Mkaenda pamoja tunataka tuzae, nyinyi wawili. Kwa nini leo hii mmoja ndio ana jukumu hili, huyu ana jukumu hili?
Wewe ndio unatakiwa kunifanyia.
Mwanamke bado ni mwanamke, mwanaume ni mwanaume, lakini majukumu ya kuongoza na kujenga familia yanatoka kwa wote wawili. Mmoja atafanya hivi, mnagawana. Lakini cha muhimu ninachokisema hapa, ukiwa na mtu ambaye sio sahihi,
Sasa kwa mwanamke ambaye labda yuko ni mama wa nyumbani, afanye biashara, yeye haingizi kipato, yuko nyumbani.
kwa hiyo
Ukiachilia mbali wajasiriamali wanawake ambao tunahangaika huku na huku, wale ambao wanakaa tu nyumbani.
sasa ndo umuhimu wa kuwa na maongezi yale kabla ndoa. Kwa mfano, kama wewe ungekuwa mke wangu, uko nyumbani umekaa, alafu mimi naangalia, okay, mke wangu ana ndoto gani? Nitakuuliza una ndoto gani, unataka kufanya nini?
Kwamba unajua tatizo liko vipi? Mwanamke sio kwa sababu umeona?
Sasa sikiliza. Kuna wengine wanakutana, mwanamke anafanya kazi, akishamuoa anamwambia kaa nyumbani lea watoto. Yaani mada hii ni ndefu sana.
Hamna kitu kama hicho.
Hamna kitu kama hicho hapo.
No, mimi nasema mimi kwanza siwezi kubali hicho kitu kwa mtoto wangu, wala siwezi kukubali hicho kitu kwa mtu na sitamshauri.
Okay. Lakini wapo.
Wapo ambao wanakubali, ambao is a big mistake.
Lakini wapo. Okay. Then tuachie hapa, tuachie hapa, tuachie hapa alafu video ijayo labda tutazungumza na video za nini?
Big mistake. Yeah. Tutazungumzia na hofu, yeah, kwa sababu watu wengi hawafahamu hicho kitu.
Matayarisho.
Wanawake hawataki kushare hizo hela, sio tu kwa sababu wako selfish. Yes, wengine ni selfish, wa binafsi, lakini wengi pia ni hofu. Wanaume watachepuka, watazaa na watu wengine, anaweza kesho akamzunguka akaoa mke mwingine. Sababu nyingi sana ndio maana hawataki kushare. Sio tu kwa sababu hawataki.
Sasa video hii ishie hapa leo Aaron.
Haya, basi basi basi.
Ina somo gumu hili. Zito. Kwa hiyo.
Wataelewa.